Msanii anafanya kazi nzuri kwenye kushuti, akikosea tu kidogo mpasuo, waziri huyo amefunga. Sasa mi nataka kumuuliza, unafungia miziki ya Tanzania, unawafungia wasanii wa Tanzania kupasua sketi, kuonyesha mpasuo. Hebu uangalie miziki ya kina Rihanna, na ndo mnakaa mnaangalia humu kwenye YouTube kila saa hii ya Tanzania ambayo mnataka wasanii wetu wavae sijui dera, sijui wavae pekozi. Hakuna mtu aliye na hobi na miziki ya pekozi kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukiangalia msanii anafanya kazi nzuri, ana invest hela kwa mkopo na nini, akikosea tu mpasuo unafunga. Lakini tukienda Samora, mbona kina mama tunaona kama zile nguo wanazovaa kule Samora kule zinafanana tu na wa muziki. Kwa nini kule hampeleki kifungo? Kwa mimi nilikuwa na shauri Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, hebu tujifunze, wasanii wetu wanaiga miziki ya Ulaya, halafu wanaiga na staili za Ulaya na miziki Ulaya. Huwezi ukapeleka mziki mtu amevaa kanzu au dera, haiwezekani. Tuangalie faida tunazozipata kwa hawa wasanii wetu. Ni bora mkatafuta muda mkawapa semina kuliko kuwaacha mtu anafanya kazi nzuri anagharamika, halafu nakuja anakosea kosa moja tu unamfungia miezi 6. Lakini nataka niulize swali lingine. Mwanamuziki ameimba muziki mwaka mzima na nusu, halafu waziri unaibuka unasema huu muziki umekiuka maadili, unafungia. Sasa huko vijijini watu wameshaweka kwenye simu, kwenye kompyuta, unapambana nao vipi? Unatupa shida sana sisi wenzenu wa vijijini, kwa sababu mna create ujinga wa watu walioko vijijini huko, watendaji kina nani, akikosa kazi tu anaanza kukamata kompyuta zina miziki imefungiwa na waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia wewe ni mtu wa zamani kidogo, umri wako ninavyokuona, hebu nataka unisaidie, vazi halisi la utamaduni wetu sisi la Kitanzania ni lipi? Kwa sababu mimi nakumbuka wale wenye umri kama wangu mnafahamu, hata ngoma za utamaduni za Kitanzania kina mama hasa Wasukuma na Wagogo wanafunga tu kwenye maziwa hapa, wanafunga na hapa chini, huku chini inakuwa kivutio. Sasa mbona hii miziki ya sasa hivi mnaleta frigiso ambayo hatuwaelewi? Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakuomba sana, jitahidi kukaa na wasanii, usitumie muda mwingi sana kufunga. Ni bora ukatumia muda mwingi kuwafundisha na kukemea yale mambo madogo madogo, ili hii tasnia iendelee. Mnaona mnamsumbua Diamond hapa, maskini wa Mungu. Mnaona yaliyofanyika Kenya, wenzenu wamempokea, wanamwambia imba kila kitu ulichozuiliwa, wamempa kiwanja, wamempangia nyumba. Tutapoteza hizi bahati, tubaki kung'ang'ana na mipira ambayo imeshakuwa kichwa cha mwenda wazimu.